Huduma imesogea mpaka karibu, hataki kuingia. Anataka huduma gani ili aingie?
Kweli. Ndio.
Sasa yule mama yuko karibu. Sasa mimi nikasikia Roho wa Mungu ananiambia zunguka hili kanisa.
Sawa.
Sasa nazunguka lile kanisa, ilikuwa jioni hivi muda wa saa 2.
Ehe.
Kuna kigizagiza kule nyuma kanisani kwangu.
Ehe.
Nakutana na mama mmoja, lile kanisa limepakana na nyumba yake. Ameshika bomba. Si mnafahamu mabomba haya anapigia dawa kwenye nyanya.
Ehe. Sawa.
Ameshika lile bomba, kumbe amedanganywa na nabii. Manabii wa sasa hivi wahovyo sana.
Mungu wangu.
Kumbe anapoenda kulala, baada ya kuzungusha upako wa maombi,
Ehe.
anazungusha upako wa sijui ametia mle maji, sijui kama nini.
Bomba. Wa bomba.
Yule mama na utamwonea huruma.
Mungu wangu.
Naona ilikuwa imefika muda wa kwenda kulala, aliwahi kula naona. Ilikuwa saa 2 tu, lakini amefunga tu kanga.
Mungu. Mungu.
Labda penyewe labda na yenyewe ni masharti aliambiwa funga tu kanga.
Eh.
Amefunga tu kanga. Sijui kama alivaa na sketi sielewi ama suruali. Ila niliona kanga huku juu hajavaa chochote.
Ehe.
Alafu amebeba bomba. Anazunguka na lile bomba yule mama ana pampu lile bomba hivi, halafu ameshika
Mungu wangu. Mungu wangu.
anazungukia mipaka ya nyumba yake. Mimi nikaona ile maajabu, ikabidi mimi nitokeze hivi.
Ehe. Mama nafanya nini?
Alitupa lile bomba, pum, mchungaji, mwe pole baba. Anakimbia. Nikasema, hey, huyo mama huyo. Tena ilikuwa siku ya karibu na ibada, yani Jumamosi. Jumapili nikawaambia wanangu, washa sana masipika yawe na sauti kubwa.
Eh. Eh, labda sikie.
Halafu nikasema jamani, maajabu yametokea katika mtaa wetu. Kuna mama moja alikuwa ameshika bomba jana, anapuliza hivi, na nikajua yupo anasikia, nikasema ongezeni sauti.
Sawa. Eh, eh.
Saa hii hata kiniona kule mbele anakimbia. Lakini mimi namshangaa. Kuna haja gani ya kukimbia mimi?
Mwanadamu.
Mimi naonea huruma taifa hili.
Amen. Amen.